Umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa. Umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi hata kama hujawahi ibia mtu. Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba. Wanaweza kukuita jambazi hata kama hujawahi kosea mtu. Umasikini mbaya, umasikini mbaya.
Lakini Mungu hadharau mtu.
Yeah.
Lakini Mungu hadharau mtu.
Sikia,
Mpendwa, Mungu hadharau mtu.
Sikia,
Nasema Mungu hadharau mtu duniani.
Kusoma umesoma, kusoma umesoma, lakini umasikini na kukumba, lakini umasikini na kukumba. Umetembea maofisi, walio na pesa wanalipa hongo upati kazi. Nafasi yako inachukuliwa na mwingine sababu ya umasikini jamani, sababu ya umasikini jamani, sababu hauna ongo. Unarudi nyumbani na vyeti vyako, unarudi nyumbani na vyeti vyako mama, unarudi nyumbani na vyeti vyako ndugu. Umasikini mbaya inaweza kufanya uchekelewe, inaweza kufanya udharauliwe, inaweza kufanya uchekelewe jamani. Umasikini mbaya nasema,
Lakini Mungu hadharau mtu.
Ni mwaminifu,
Lakini Mungu hadharau mtu.
Yeye ni Baba.
Mpendwa, Mungu hadharau mtu.
Nasema
Mungu hadharau mtu duniani.
Wamesahau Yesu aliteswa ili tupone. Wamesahau Yesu aliteswa ili umasikini iishe. Wamesahau Yesu aliteswa ili nipone. Utajiri wote ipo kwangu, utajiri wote ninayo, sababu nina Yesu, mimi sio masikini tena. Sababu nina Yesu, nimebarikiwa. Sababu nina Yesu, sitalia tena. Ukimpata Yesu umebarikiwa. Ukimpata Yesu wewe ni mshindi. Ukimpata Yesu hakuna kilio tena. Ukimpata Yesu hakuna machozi tena. Ukimpata Yesu wewe ni mshindi. Tutafurahi tuingie Yerusalemu, tutafurahi tuingie Yerusalemu mpya. Aye.
Lakini Mungu hadharau mtu.
Ndugu jua,
Lakini Mungu hadharau mtu.
Yeye yuko hai,
Mpendwa, Mungu hadharau mtu.
Tuombea.
Nasema Mungu adharau mtu duniani.
Kwa majina naitwa Michael Otieno. Mimi ndiye nimeimba wimbo ule wa umaskini. Okay, muda mwingi tunapoimba wengine wanafikiria ni mchezo, lakini ukweli umaskini ipo. Hata waimbaji wengine tuko na umaskini. Lakini licha ya yote tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu huwa hadharau mtu kama vile nimesema katika wimbo. Amenionea huruma ndiposa akatuma rafiki ambaye ni Bro Dennis Onyamo kuja kunifanyia hii wimbo. Sijalipa chochote. Ni kwa neema yake Mungu tu aliamua, kwa sababu ni kitu tu aliona huruma ndani yake na labda hii wimbo ilimgusa, akaona wacha anifanyie. Sijalipa chochote. Okay, rafiki mpendwa, tunapoimba wengine wanafikirianga eti tunafanya mzaha, tunafanya mchezo. Wacha nikuambie kitu sio mchezo. Hii kitu ni kitu yenye iko real. Mimi mwenyewe nakwambia yale ambayo ninayapitia. Nakwambia ni umasikini ukweli kabisa, kwa sababu hata maisha ambayo ninaishi sasa hivi nashukuru ni Mungu tu. Mimi mwenyewe tangu jana nime struggle sana, lakini kwa maisha yangu siku ya leo nadhani kuna rafiki aliguswa kama akaninunulia, na ni baadhi ya wageni tu wenye walitembea na Bro Dennis Onyamo ndio wakaninunulia sijui ni kalanja ama nikasoko. Hizi ndio pesa ambazo nimefaulu leo kupata maishani mwangu, na nashukuru Mungu kwa sababu kupata hizi nyakati hizi pia ni neema yake Mungu. Kwa hivyo hizi ndizo pesa ambazo niko nazo siku ya leo. Kwa hivyo tunaposema umasikini, ni ukweli umasikini ipo, na mimi ni mmoja wao ambayo hii janga la umasikini imeniathiri sana na imeniweza kabisa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu najua siku moja, siku moja wewe mtazamaji ambao unaniona, wewe msikilizaji ambao unaniona, siku moja tutakutana tukiambia umasikini bye bye, na najua ya kwamba hiyo niko na uhakika kwa sababu huyo aliyenituma ambaye akaniambia kwamba Mungu hadharau mtu, najua Mungu hajanidharau, ni muda tu unakuja na muda utafika. Lakini licha ya yote, ningeomba usimame pamoja na mimi kwa hizo nyimbo ambayo imebaki, kama utaguswa, na najua kwamba Mungu ataenda kukubariki. Mungu ataenda kukufungulia milango. Mungu ataenda kufungua milango za njia zako kazini, labda Mungu atafungua milango kwa shambani, kwa biashara, Mungu atafungua mlango. Mimi niko na ushuhuda wa watu wengi sana ambao wameweza kusimama na watumishi wa Mungu na sasa wanaweza kusema ya kwamba Mungu amewaonekania. Asante sana Bro Dennis Onyamo kwa kusimama na mimi kwa kutoa hii wimbo. Najua kwamba hata wewe Mungu anaenda kufungua milango yako. Na hiyo ndilo ombi langu ninapoenda kuomba jioni, ninapoenda kulala, hilo ndilo ombi yangu ninapoamka asubuhi, kwamba wale wote ambao wanasimama na watumishi wa Mungu, Mungu asimame pamoja nao na Mungu afungue milango zao. Milango za kuenda ng'ambo, milango za kutoka ng'ambo kuja huku, wale walioko nje. Naomba Mungu awafungulie mlango na waongezee cheo kabisa na mubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Namba yangu ya simu labda unaweza taka kunipigia ama kuongea na mimi ni 0724 047 047, 0724 047 047. Hiyo ndio namba yangu, ukipiga itaingia, unaweza kuongea na mimi. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuonekania.